Siku za hivi juzi Wakenya wengi wamekuwa wakihatarisha maisha kwa kujenga vyumba katika maeneo hatari, ikiwemo chini ya nyaya za umeme wenye hatari kubwa. Kuharibiwa kwa baadhi ya milingoti inayoshikilia nyaya hatari za umeme kumepelekea serikali kuchukua maamuzi magumu ya kuwaondoa maelfu ya Wakenya wanaoishi chini ya milingoti na nyaya za umeme zenye kilowati nyingi.
We are working together on how to keep our people safe. If you saw what happened at Kayole, you actually arrived there and immediately kneel down and thank God. We had hundreds of our people right under those pylons. Imagine if they had caught fire. We would have lost hundreds of our people.
Kulingana na Waziri wa Usalama wa Ndani Fred Matiangi, serikali imeanza kampeni ya kuwatahadharisha Wakenya kuhusu hatari ya umeme, huku ikianzisha mbinu za kutathmini hatari iliyoko katika maeneo yote ya nchi ili kuwalinda wananchi.
So that sensitization can only be done jointly between the energy sector actors and the national government administrators. That is why we are spending time here today to go through, to do some sort of risk assessment and then look at where we are. And so that now when we build these synergies, we will help move our people quietly and nicely out of the way leaves and secure them as they move forward.
After guidance from both the chair of the Cabinet Subcommittee and myself to work out the details of ensuring that our population is engaged in surveillance and in ensuring that this infrastructure is safe.
Haya yamejiri huku serikali ikijizatiti kuhakikisha miundo msingi yote nchini ni salama kwa wananchi wanaoishi maeneo yote ya nchi.
What we have seen in the vandalism of infrastructure is actually exposing the country and almost the entire of our population in some cases to grave danger. So that is why we have a moratorium for a short period of time. We have asked our colleagues now in the security sector to enforce the moratorium, but at the same time we begin immediately from next week to have now sectoral discussions on how to organize the sector. We sit down with the council, we look at the act, if the amendments to be done to the act, they are worked on, and then we bring everyone together so that we build a new regime within which this scrap metal can be done.
Haya yamejiri wakati mkuu wa KPLC mkoa wa Kati Ezra Denderu amesema zaidi ya transformer 20 zimeharibiwa kaunti ya Kiambu na Kitui ndani ya mwezi mmoja.
Vandalism, that has really become a major challenge where our transformers, our lines, including fiber cables, are vandalized. Last month in Kiambu alone, we lost 12 transformers, an almost similar number in Kitui. The good thing is that the counties of Wajir, Garissa and Mandera, there we did not record any.
Uharibifu huu umesababisha maeneo mengi ya nchi kushuhudia ukosefu wa umeme. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.